Kutanda katika kaunti ya Nakuru katika eneo la Migaa Salgaa. Hii ni baada ya watu 13 kupoteza maisha yao. Hii ni baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya ya barabara iliyohusisha magari manne.
Naam, na bila shaka alfajiri ajali hiyo ilihusisha gari la Kitale Shuttle ambalo lilikuwa na abiria 11 na ambalo lilikuwa likielekea Nairobi kutoka Kitale na trela la kubeba mizigo ambalo pia lilikuwa njiani kuelekea Nairobi. Mwanahabari wetu Ruga Ival anatupasha mengi zaidi.
Baadhi ya walioshuhudia ajali hiyo wamenyoshea kidole cha lawama ubovu wa barabara hiyo ya Nakuru kuelekea Eldoret na utepetevu wa idara za kujenga barabara kwa kutoikarabati, wakisema hii si mara ya kwanza ajali ya aina hii kutukia.
Tujengewe rescue center ya Red Cross hapa karibu, juu kabla watoke Nakuru wakuja hapa hivi watu wangekuwa wameokolewa.
Kwa mujibu wa ripoti ya naibu kamanda wa Molo Timon Odingo, dereva wa lori hilo lililobeba kontena alikosa mwelekeo na kusababisha kuligonga gari hilo la abiria.
Tunaomba tu serikali watoe pumps. Kuna pumps mbili hapo, hata kama gari itaenda straight hawataua watu sana. Juzi tuseme 3 months ago simewa, kuna basi hapa ilikongana tena na gari ndogo.
Abiria wote wapatao 12 waliokuwa ndani ya matatu hiyo walifariki papo hapo, nao watu wengine waliokuwa ndani ya lori hilo wakiwemo dereva pia walifariki. Walioaga dunia wanajumuisha wanaume 9, wanawake 4 na mtoto mmoja.
The container ikakuja ikafinya matatu na ikaenda ikafinya kichwa ya lori, ikaingiza zote kwa mtaro na container ikaendelea kuroll for about 100 meters.
Inasemekana lori hilo lilisababisha athari kubwa kwa kuliburuta gari hilo la abiria kwa muda na kusababisha wote waliokuwa ndani kukwama. Miili ya marehemu imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti, huku shirika la Msalaba Mwekundu likianzisha kituo cha kutoa ushauri nasaha kwa familia za waathiriwa. Ruga Ival, TV47.